Ndio siku ile nilikuwa nataka kumwambia Mungu excuse me. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua tuna sababu nyingi. Eh? Haleluya. Sio zile za yule mwimbaji. Eh, nina sababu maelfu ya kuimba sifa zako, sio hizo. Sisi tuna masababu nyingi kama wanadamu za kusema Mungu unaona hii, Mungu unaona hii, hata sina pesa. Eh? Bwana asifiwe. Hata saa hii Mungu ndio hata nimeamka. Nilikuwa naongea na Mama Roman and I really really have to give this testimony, Mama Roman. Wewe nisamee. Mama Roman ameniambia she has not slept the entire night. Mtoto amemsumbua usiku wote, lakini akajiambia lazima nikuje ibada.
Amen.
Wewe uko na sababu gani? Ameniambia hivyo mpaka nikaona sababu yangu ni kadogo. Wewe unajua kusumbuliwa na mtoto ni kusema nini? She's running, the baby is running with temperature, yani ako over, analia, haujui uende hospitali, lakini akaamua nakuja wapi? Kanisani.
The church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na sababu nikiambia pasta asubuhi, kama pasta ninaweza sema excuse me, singekuja ibada.
Amen.
Maana tulifika kwa nyumba saa 8 ya usiku na tukalala sijui saa 9 na asubuhi tumekuja ibada. Uko na sababu gani? Hebu nipatie tu sababu moja ya maana yenye imefanya umefika ibada ama unakataa kukua kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna sababu zote za kumwambia Bwana asante. Uhai tulionao ni bure, hakuna kitu tumelipa, hata pumzi tunapumua ni bure. Bwana asifiwe. Hata yaani vile ulivyo tu ni Mungu. Watu wengine sasa tungekuwa tumeishia kijijini, si ni kweli pasa? Kwanza pasa alikuwa mkulima wa mboga, angekuwa sasa bado analima mishiri huko ushago, huko California.
Amen.
Eh, lakini Mungu ni nani? Hebu ambia mtu Mungu ni nani? Anaweza kuinua Daudi kutoka malishoni anamketisha pamoja na wafalme. Haleluya!
Amen.
Huyu Mungu wetu ndio tutamuimbia leo. Ambia mtu huyu Mungu tutamuimbia leo. Miaka 9 si mchezo. Tungelikuwa na sababu nyingi za kushindwa. Tungekuwa na sababu nyingi za kuthrow in the towel. Ministry can be a challenge, but we are still holding on.
Hallelujah.
Ambia mtu usishindwe na hiyo yako. Huu ni mwaka wako wa kupokea kile ambacho hujawahi pokea. Haleluya.
Amen.
Miaka 9 tuna celebrate tukisema happy anniversary.
Hallelujah.
Ah! Huyu ni Mungu jameni.
Amen.
Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Wacha niimbe, ni Mungu amefanya, ni Mungu. Wacha nishukuru, ni Mungu amefanya, ni Mungu. Sina cha kukulipa. Oh, sina cha kukulipa. Ah, sina cha kukulipa. Wacha niimbe, wacha nicheze. Oh, sina cha kukulipa. Sema sina cha kukulipa. Eh, wacha niimbe mimi. Eh, wacha nitabasamu. We, wacha nicheke mimi. Hebu cheka na mwanao kidogo. Acha nicheke mimi. Eh, wacha nipige makofi. Eh, huyu ni Mungu kweli. Eh, wacha niserebuke.
Leo ni siku ya sifa. Haleluya. Ni siku ya kushukuru. Siku ya sifa. Ni siku ya kushukuru Mungu kwa yale ametenda. Haleluya. Mungu ndiye ametufikisha hapa leo. Amen. Haleluya. Ainuliwe Bwana wetu leo. Ainuliwe, ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Mungu wetu leo. Ainuliwe, ametenda mema.
Wetu mbele za Mungu, tumwambie Bwana tunakuhitaji leo. We just need you. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema, mwema kwangu. Hauna mfano mwingine. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema. Come on, declare the Lord is good. Wewe ni mwema Bwana. Naja mbele zako Mungu wangu, nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Sema wewe mwema. Wewe ni mwema. Naomba tuweke mikono yetu pamoja. Tumwabudu Bwana tukimkaribisha mchungaji. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema, Yesu. Wewe ni mwema. Wewe Bwana. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema. Hauna mfano.
Wewe ni mwema. Inulia Bwana mikono yako juu, mwambie unastahili. Mwambie Bwana anastahili asubuhi, mchana wa leo. Mwambie kwamba anastahili. Haleluya. Mwambie tu unastahili Bwana. You deserve all the praise.
Unastahili sifa zote,
Oh, shakatalalababu.
unastahili Baba,
Rikandolobosekeyaba.
unastahili Yesu.
We give you praise, Lord. We give you honor.
Yes, Lord.
Inulia Bwana mikono yako, mwambie unastahili.
Unastahili Yesu.
Mwambie unastahili. Tell him you are worthy, you are worthy, you are worthy, Lord.
Stahili heshima zote.
Tell him you are worthy, you are worthy, The Lord. You are worthy of all praises. You are worthy of all the glory. You are the I am that I am, the same yesterday. You are the same today, and you are forever. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi. Tuimbe pamoja. Wastahili. Imba ukimaanisha. Wastahili. Imba kutoka moyoni mwako. Wastahili tena. Wastahili. Niwailite. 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 You are worthy, you are worthy, Lord. Piga Yesu makofi na vigelegele. Piga vigelegele, vigelegele. He is worthy. He is worthy of all praise. He is worthy of all praise. Hallelujah. We cannot worship another God.
Hatuwezi kumwabudu Mungu mwingine.
It's only He alone who deserves our worship.
Ni yeye peke yake anastahili sifa zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
His mercy endure forever.
Huruma zake zinaishi milele.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
I want us to clap hands to Jesus again.
Nataka tupigie Bwana Yesu makofi ya shangwe.
Piga makofi.
Haleluya.
Hallelujah. Ambia jirani yako miaka 9
Miaka 9 ya neema, baraka na utele
ya neema, baraka na utele wa Mungu. Utele wa Mungu. Yaani yeye hajapunguka hapa.
Amen.
Hajatupungukia wala hajatuacha.
Amen.
Pigie shangwe ukimaanisha. Hey, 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 hey. Hey, hey. Glory. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Yesu ni wa neema. Yesu ni wa neema.
Haya, twende. Ni wa neema. Yesu ni wa neema. Yesu ni wa baraka. Ah, ni wa ushindi. Yesu ni mponyaji.
Hawezi niacha, yeye ni mwema. Oh, yeye yuko nami, ananilinda, oh, ananilinda, oh. Yeye ni mwema sana, yeye ni mwamba, oh, yeye ni mwamba, oh. Shangilia Yesu. Hallelujah. Twende tena. Glory, glory, glory. Choir, you may be seated in the presence of God. May the Lord bless you, servants of God. Hallelujah. Hey, Jesus is Lord.
Hallelujah.
Tell somebody Jesus is Lord.
Ambia mtu Yesu ni Bwana.
Tell somebody the celebrations have begun.
Ambia mtu sherehe imeanza.
Hallelujah.
Amen.
We are going to be here this afternoon
Tutakuwa hapa mchana wa leo
celebrating the 9 years of God's faithfulness.
kusherehekea miaka 9 ya kibali ya Bwana.
We will be dancing, we will be singing, we will be glorifying the Lord.
Tutacheza, tutaimba na tutamtukuza Bwana.
We will sing psalms and hymns unto the Lord.
Tutaimba nyimbo za sifa na tenzi za Bwana.
We will play strings instruments.
Tutaimba, tutacheza vinanda na tucheze gitaa.
We will strike the drums.
Tutacheza hata drum na tutalitukuza jina la Bwana,
We will glorify the name of the Lord. Because there is no other God who deserves our worship.
kwa sababu hakuna Mungu mwingine anayestahili sifa zetu.
Come on, give him praise, give him praise, give him praise, give him praise. Hallelujah.
Hallelujah.
You know, maybe you have never learned the importance of praising God.
Unajua, labda hujawahi elewa umuhimu wa kumsifu Bwana.
One time, we were preaching in an open air crusade,
Siku moja tulikuwa tunahubiri katika mkutano wa hadhara,
and a certain woman came and was sick.
na mwanamke mmoja akaja na alikuwa mgonjwa.
She could not dance, she could not play, she could not walk around.
Hangeweza kucheza, hangeweza kutembea, hangeweza kufanya chochote.
She was brought forth by her children
Alikuwa ameletwa na watoto wake,
because they heard that the man of God who had brought the crusade said miracles are going to happen.
kwa sababu alisikia kwamba mtu wa Mungu aliyeleta mkutano alisema miujiza itatendeka,
And he had said the sicknesses and diseases are going to be healed.
na alisema ya kwamba magonjwa na maumivu yote yataponywa.
So she told her children, I believe that if I go to that open air crusade,
Akaambia watoto wake, ninaamini ya kwamba nikienda katika mkutano huo wa hadhara,
when the man of God will be praying for the sickly,
mtu wa Mungu anapoombea wagonjwa,
I will be among the number that will be healed.
nitakuwa kati ya wale ambao wataponywa.
And so there she sat.
Na sasa akaketi pale.
When the praise and worship team was dancing and glorifying the Lord,
Wakati wanakwaya walikuwa wanaimba na kumtukuza Bwana, alikuwa anacheza na kichwa chake, hangeweza kutembea.
she was dancing with her head. She could not walk. But when the man of God came to the platform,
Lakini mtu wa Mungu alipokuja kwenye madhabahu
he said, let everybody stand on their feet and glorify the Lord.
akasema, wacha kila mtu asimame miguuni pake na mtukuze Bwana.
And he read the word of God in the book of Psalms
Na akasoma neno la Mungu kitabu cha Zaburi
that says, let everything that hath breath praise the Lord.
ambacho kinasema wacha kila kitu kilicho na uhai kimsifu Bwana.
And this woman was there seated.
Na huyu mtu alikuwa pale ameketi chini,
She began to think whether she was going to be able to stand and do what the man of God said.
akaanza kufikiria kama atasimama afanye kile ambacho mtu wa Mungu amesema.
And the wonderful, mighty Spirit of the Lord reminded her
Na Roho wa Mungu wa ajabu ukamkumbusha
to obey the word of the man of God.
ya kwamba atii neno la mtu wa Mungu.
Praise the Lord, the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So she stood up when everybody else was dancing and standing up.
Basi akasimama wakati kila mtu alikuwa anasimama na kucheza.
By faith she stood up.
Kwa imani akasimama.
The first one told her, please, ma'am, sit down.
Mtoto wake wa kwanza akamwambia, tafadhali mama, kaa
He said, no, Said we should stand.
Mama akasema hapana, mtu wa Mungu amesema tusimame.
And he said, let everything that has breath praise the Lord.
Na akasema wacha kila kitu kilicho na pumzi kimsifu Bwana.
She told the son, I am breathing.
Akamwambia mwana wake, ninapumua, ni lazima nimsifu Bwana leo.
I must praise the Lord today. And so when she stood up, all the pain in her knees called arthritis was dissolved by the power of God.
Na aliposimama, maumivu yote yaliyo miguuni pake yaliyo yamefura yakapotea.
Arthritis died instantly.
Maumivu na magonjwa ya miguu yakapotea.
When she realized there was no more pain on her knees,
Na alipogundua ya kwamba hakuna maumivu tena miguuni pake, akaanza kupiga mayowe, akaanza kupiga mayowe
she began to shout. She began to shout and started to run towards the altar, telling the pastor, I am healed.
na akaanza kukimbia akielekea kwa madhabahu, akimwambia mchungaji, nimepona.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And she was praising and dancing and glorifying the name of the Lord.
Na alikuwa anacheza na anaimba na kusifu neno la Bwana.
That's what I'm saying.
Hivyo ndivyo nasema,
When we come to the house of God,
tukikuja katika nyumba ya Bwana,
I know you must have a reason why you have come here.
ninajua una sababu ya kukuja mahali hapa.
The Lord must have done something in your life.
Bwana amefanya jambo katika maisha yako.
Number two, you may be expecting something today.
Cha pili, unaweza kuwa unatarajia jambo leo, na Mungu wangu, Biblia inasema anaweza kufanya zaidi ya na kwa utele
And my God, the Bible says, is able to do exceedingly abundantly above whatever you think or even imagine.
na juu ya kile unachofikiria wala kuwaza.
So it doesn't matter the obstacles that the devil or the enemy has placed in your life.
Sasa haijalishi vizuizi ambavyo adui ameweka maishani mwako,
Arthritis is not an obstacle before my God.
magonjwa ya kufura miguu sio kizuizi mbele za Mungu wangu.
Asthma is not an obstacle before my God.
Ugonjwa wa kushindwa kupumua si kizuizi mbele ya Mungu wangu.
TB is not an obstacle before my God.
Kifua kikuu sio ugonjwa mbele ya Mungu wangu.
Every manner of disease and sickness is not an obstacle before our God.
Kila magonjwa sio kizuizi mbele ya Mungu wetu.
He is able to do exceedingly abundantly above.
Yeye anaweza kufanya zaidi ya na kwa utele na juu ya.
Now, when we say exceedingly, we mean the doctors have identified a disease.
Sasa tukisema zaidi, tunamaanisha kwamba daktari amepata ugonjwa,
They have done their tests.
amefanya utafiti na akafanya majaribu
They have confirmed that you have a tumor in your head.
na wakahakikisha ya kwamba una uvimbe kichwani mwako,
They have confirmed that you have a growth in your tummy.
wamehakikisha una uvimbe tumboni mwako,
They have confirmed that you have cancer of the breast.
wamehakikisha una saratani ya matiti ya, lakini Mungu wetu
But our God, He says He is able to do exceedingly.
anasema anaweza kufanya zaidi ya.
Let me expound this.
Wacha niongezee kwa haya.
Our God is able to exceed the expectation of your doctor.
Mungu wetu anaweza kusaidisha matarajio ya daktari wako. Kupitiliza.
Our God is able to exceed the expectations of your doctor.
Mungu wetu anaweza kupitiliza matarajio ya daktari wako.
He says you must do a surgery.
Anasema lazima ufanye upasuaji.
God will exceed by canceling the surgery.
Mungu atapitiliza kwa kuharibu upasuaji huu, kutupilia mbali.
Kutupilia mbali. He said you have a problem with your eye with tumor.
Wanasema una uvimbe machoni mwako.
My God dissolves tumors.
Mungu wangu anayeyusha yani uvimbe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
It doesn't matter the situation that you are in as you sit where you are seated this morning.
Haijalishi hali iliyo ndani unapoketi mahali ulipoketi.
The ninth number.
Nambari ya 9.
That's my message.
Hiyo ndio ujumbe wangu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
I want you to know that God is planning to do something good.
Ninataka ujue ya kwamba Mungu anapanga kufanya kitu kizuri.
I am preaching this because in the celebration I'm not going to preach much. I will just talk.
Ninahubiri hili kwa sababu katika sherehe sitahubiri sana, nitazungumza tu.
But as many as have come, you are going to hear this message and grasp it.
Lakini kwa wengi ambao wamekuja, mnaweza sikiliza ujumbe huu na kuushika.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
You can open your Bible.
Unaweza fungua Biblia yangu nami.
You can open your Bible
Unaweza fungua Biblia yako
with me.
nami.
The Second Kings.
Ufalme wa Pili.
The
Wafalme wa Pili.
Second Kings.
Wafalme wa Pili.
You know them.
Unawajua?
The Second Kings.
Wafalme wa Pili.
Called Kings because it's a collection of stories about kings and what they did during their reign.
Inaitwa Wafalme kwa sababu ni yani kusanyiko ya mambo ambayo wafalme walifanya na tukio zao.
Hallelujah.
Amen.
And I am going to read from verse number 6.
Kifungu cha
17. Okay, Second Kings 17 from verse number 6.
Wafalme wa Pili 17 mstari wa 6.
Hallelujah. Are you there? When you look at the Bible in the Kings, both Kings, First Kings and Second Kings,
Ukiangalia Biblia katika vitabu vyote vya wafalme,
the Bible talks about kings and their particular years or period of reign.
Biblia inazungumzia kuhusu wafalme na wakati wao wa kutawala.
Hallelujah.
Amen.
And every number has a meaning.
Na kila nambari ina maana.
When you look at verse 1, it says, in the 12th year of Ahaz, king of Judah,
Ukiangalia mstari wa kwanza inasema katika mwaka wa 12 wa Ahazi mfalme,
began Hoshea, the son of Elah, to reign in Samaria over Israel 9 years.
Hoshea mwana wa Ela alianza kutawala juu ya Israeli katika Samaria, akatawala miaka 9.
You can read with me, 2 Kings 17 from verse 1.
Wafalme wa Pili 17 mstari wa kwanza.
And he did that which was evil in the sight of the Lord, but not as the kings of Israel that were before him.
Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, ila si kama wafalme wa Israeli waliomtangulia.
Against him came Shalmaneser, the king of Assyria, and Hoshea became his servant and gave him presents.
Naye Shalmanesa mfalme wa Ashuru akakwea juu yake Hoshea, akawa mtumishi wake, akampa kodi.
Verse number 3.
Mstari wa
Verse number 4.
Mstari wa 4.
And the king of Assyria found conspiracy in Hoshea, for he had sent messengers to So, king of Egypt, and brought no present to the king of Assyria. And as he had done year by year, therefore the king of Assyria shut him up and bound him in prison.
Mfalme wa Ashuru akaona fitina katika huyo Hoshea, kwa maana alikuwa ametuma wajumbe kwa So mfalme wa Misri, wala hawakumletea kodi mfalme wa Ashuru kama alivyowafanya mwaka kwa mwaka. Kwa hiyo mfalme wa Ashuru akafunga akamtia kifungoni.
Verse number 6. In the ninth year of Hoshea, the king of Assyria took Samaria and carried Israel away into Assyria and placed them in Halah and in Habor by the river of Gozan and in the cities of the Medes.
Katika mwaka wa 9 wa Hoshea, huyo mfalme wa Ashuru akautoa Samaria, akawahamisha Israeli mpaka Ashuru, akawaweka katika Hala ya Habori karibu na mto wa Gozani na katika miji ya Wamedi.
Verse number 7, for so it was that the children of Israel had sinned against the Lord their God, which had brought them up out of the land of Egypt and from under the hand of Pharaoh of Egypt, and had feared other gods.
Yalitukia hayo kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi juu ya Bwana Mungu wao aliyewaleta kutoka nchi ya Misri watoke katika mikono ya Farao mfalme wa Misri, wakawaacha miungu mingine.
Hallelujah. Father, we thank you because of your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
Your word is sharper than a double-edged sword,
Neno lako ni kali kupita upanga ukatao kuwili,
which pierces to the dividing in sunder
ambao unapenya katika kugawanya nafsi na roho, nyama na damu,
the soul and the spirit, bones and marrow, mifupa.
Mifupa na
This is the discerner of our intentions and our thoughts.
Huyu anajua fikira zetu na mawazo yetu.
I pray that let's share this word and the power of God the Spirit breathe into this word.
Ninaomba ninaposhiriki neno hili, wacha nguvu ya Roho wako ukapumue katika neno hili.
Speak to us.
Wacha ukazungumze nasi.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Tulisema ni vizuri kumsifu Bwana kama tunapumua. Amen. You have heard about the nation of Israel.
Umesikia kuhusu taifa la Israeli.
In Israel there is the northern kingdom and the south.
Hapo Israeli kuna ufalme wa kusini na kaskazini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Yes, so we need to understand. That's why we read the Bible, so that we can understand the history.
Tunahitaji kuelewa, ndiposa tunasoma Biblia, ndiposa tuelewe historia.
You have heard about the king of Judah,
Tumesikia kuhusu mfalme wa Yuda Ahazi.
Ahaz. We know that Jesus is called the Lion of the tribe of Judah. So there is a place where Jesus comes from.
Tunajua ya kwamba Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda, basi tunajua kuna kabila ambalo Yesu anatoka.
We have heard about Israel.
Tumesikia kuhusu Israeli.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And I am deriving this message, the ninth year, the ninth number, from this book, 2 Kings chapter 17.
Na ninatoa ujumbe huu katika kitabu cha Wafalme wa Pili kifungu cha 17.
I am explaining nine, the letter 9.
Ninaeleza nambari 9, kenda.
It symbolizes divine completeness and finality.
Ni ishara ya ukamilifu wa kiutauwa.
It symbolizes divine finality and completeness
Ukamilifu wa kiutauwa na mwisho na hukumu.
and judgment. Praise the name of the Lord.
Amen.
I said the number 9 symbolizes divine finality, completeness, and judgment.
Nambari 9 inasimamia ukamilifu wa kiutauwa na hukumu.
It also represents the ending of a cycle.
Pia ni ishara ya mwisho wa yani
Msururu wa mambo.
jambo, mwisho wa jambo,
Mfululizo wa mambo.
mfululizo wa mambo.
It is the ending, symbolizes the ending of a certain cycle.
Ni mwisho wa mfululizo wa mambo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So we have seen divine completeness, fulfillment, and judgment.
Tumeona ya kwamba ni ukamilifu wa kiutauwa na hukumu.
And we have seen King Hoshea,
Tumeona mfalme Hoshea
who was reigning in Israel.
ambaye alikuwa anatawala Israeli.
He was overthrown by the king of Assyria.
Aliondolewa kwenye kiti na mfalme wa Asiria.
Because in verse number 7, the children of Israel had sinned
Kwa sababu katika mstari wa 7 wana wa Israeli walitenda dhambi juu ya Bwana Mungu wao.
against the Lord their God. So every time we disobey,
Basi kila wakati tunapoasi,
God looks forward to stop our sin.
Bwana anatazamia kusimamisha dhambi zetu.
God looks forward to stop the era of sin.
Bwana anatazamia kusimamisha yani wakati wa dhambi.
Every time there is a wicked king in a nation,
Kila wakati kuna mfalme ambaye ni mwovu katika taifa,
God looks forward to stop the reign of that king.
Bwana ametazamia kusimamisha utawala wa mfalme huo.
And that is what happened.
Na hilo ndilo lililofanyika.
King Hoshea had led the children of Israel into worshiping other gods.
Mfalme Hoshea alikuwa amewaongoza Wanaisraeli kuabudu miungu mingine.
So God made a decision to dethrone him.
Basi Mungu akafanya uamuzi wa kumuondoa kwenye kiti
He gave power to the king of Assyria,
na akampa nguvu mfalme wa Asiria
who is a well-known enemy of Israel.
ambaye ni adui mkubwa wa Wanaisraeli.
When he came this time, God did not defend the nation of Israel
Alipokuja wakati huu, Mungu hakuwalinda wana wa Israeli
because they had sinned against the Lord their God by worshiping other gods.
kwa sababu walikuwa wametenda dhambi juu ya Bwana Mungu wao kwa kuabudu miungu mingine.
So one thing that can make God not to listen to you or God not to turn a blind eye on you is sinning against Him and worshiping or serving other gods.
Sasa jambo lingine ambalo linaweza fanya Mungu asikusikilize ama asiangalie ni kwamba ukitenda dhambi kinyume na yeye.
So the Israelites were beaten.
Sasa wana wa Israeli wakachapwa, wakaondolewa kwenye kiti chao, wakaondolewa katika shamba lao kwa sababu walimwasi Mungu.
They were overthrown. They were removed from their lands because they disobeyed God. So in the ninth year, remember Hoshea had led the nation of Israel from year 1 to year 9.
Sasa katika mwaka wa 9,
We have seen from chapter 1, from chapter 17, from verse 1 to number 7.
tumeona ya kwamba mfalme Hoshea aliongoza wana wa Israeli kutoka mwaka wa kwanza hadi mwaka wa 9.
So God Serve.
Sasa Mungu alimpa wakati unaofaa wa kuamua ni nani atakayemwabudu.
God has given each one of us a period of time to make a decision where they are going to serve the Lord.
Mungu ametupatia wakati wa kuamua tutamwabudu nani.
He has given us time to decide whom we are going to serve.
Ametupa wakati wa kuamua tutamtumikia nani.
Remember Joshua.
Kumbuka
He said, when the Israelites were sinned against the Lord the God, he said, of me and my house we will serve the Lord.
Yoshua wakati ambapo wana wa Israeli walitenda dhambi juu ya Bwana, aliamua ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamwabudu Bwana.
So the nation of Israel was not completely wiped out because there are some people who said they will worship the Lord their God and will not bow down to other gods.
Basi taifa la Israeli halikuondolewa kabisa kwa sababu kuna wale waliosimama na kumwabudu Mungu peke yake.
So even today we need men and women who can say, no matter what is happening in the world, we are not going to worship other gods.
Sasa hata leo tunahitaji wanawake na wanaume ambao wanaamua hata nini lifanyike, tutamwabudu Mungu.
There are many opportunities to sin.
Kuna nafasi nyingi za kutenda dhambi.
There are many opportunities to do evil.
Tuna nafasi nyingi za kufanya maovu.
But God is looking for a man and a woman who can say no even in a private temper.
Lakini Mungu anatafuta mwanamke ama mwanamume ambaye atakataa hata akiwa kisirini.
God is looking for a man who can say no to sin and worship of idols in a strange land.
Mungu anatafuta mtu ambaye hataabudu miungu na sanamu hata katika nchi geni.
You will say, I and my house, we will worship no other gods. We will worship the Lord.
Utasema ya kwamba mimi na nyumba yangu hatutawaabudu sanamu wengine, bali tutamwabudu Mungu.
Last Sunday I talked about the three Hebrew children. I talked about Daniel.
Jumapili nilizungumzia wale Waebrania watatu, nikazungumzia pia Danieli.
They are a perfect example of men who made a choice not to serve other gods.
Wao ni mfano kamili wa watu ambao walichagua hawataabudu sanamu nyingine.
And the decision will have dire consequences because it's like they say, over my dead body, I cannot serve another God.
Na uamuzi huu ulikuwa na matokeo mabaya sana, kwa sababu ni kama walisema juu ya mwili wangu uliokufa.
And then God did something.
Alafu Mungu akatenda jambo.
When Nebuchadnezzar threw the three Hebrew children into a fiery furnace 7 times hotter,
Wakati mfalme Nebukadneza aliwatupa katika moto uliowaka zaidi ya mara 7,
a fourth man appeared in the fire.
mwanamume wa pili akatokea katika moto.
They were not consumed. But the men who threw them inside were consumed and dead.
Hawakumezwa, bali waliowatupa ndani walimezwa na moto huo na wakafa.
That means God, I want you to listen to this one carefully. God protects those who stand with His word.
Nataka unisikilize kwa umakini. Mungu analinda wale wanaosimama na neno lake.
He commands angels to come where you are.
Anaamrisha malaika waje mahali ulipo.
Don't waste time commanding angels.
Usiharibu wakati wako ukiamrisha malaika, la.
No. Do only the right thing. Be obedient to God's word, and He will summon demons to flee from you, and He will summon angels to take charge over your life.
Kuwa mtiifu kwa neno la Bwana na usikilize maneno yake, na ataondoa mapepo na amrishe malaika.
Pigia Yesu makofi kama unaelewa.
Amen.
This time God commanded only one angel,
Wakati huu Mungu aliamrisha malaika mmoja tu na moto ukapoa mbele yao.
and the fire became cold before them. But anyone else who tried that business of burning the children of God was burned to death.
Lakini yeyote yule aliyejaribu kuwachoma wana wa Mungu alichomwa akafa.
We see Daniel.
Tunaona Danieli,
The lions were hungry for several days.
simba walikuwa na njaa kwa siku kadhaa.
They were being prepared to eat human flesh.
Walikuwa wametayarishwa kukula nyama ya binadamu.
But when they threw Daniel inside,
Lakini walipomrusha Danieli ndani,
the lion detected the anointing in the man of God.
simba akagundua upako wa Mungu, mtu wa Mungu.
They could not do anything to him.
Hawangefanya lolote.
They lay there with him.
Wakalala pale na yeye.
And that is what caused the king of that nation to say, we will not worship another God except the God of Israel.
Na hilo likamfanya mfalme wa Israeli aseme hawatamwabudu miungu mingine ila Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
God has a way to terminate an evil kingdom.
Mungu ana njia ya kuharibu ufalme ovu, mfalme ovu.
If you will not stop sinning Against the Lord your God.
Juu ya Bwana wako.
Thou shalt not sin. Thou shalt do no evil.
Hautatenda dhambi, hutafanya uovu.
The Lord wants you to obey His word,
Mungu anataka utii neno lake, uishi katika utakatifu.
to live in holiness. He wants you to understand the power that is in the blood of Jesus
Anataka uelewe nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu na utembee katika uaminifu wake.
and walk in His faithfulness. Hallelujah.
Haleluya!
So this year, we are in the ninth year
Sasa mwaka huu tuko katika mwaka wa kenda kama kanisa la JCCMC,
as JCCMC, and if there is anything that we are going to be doing bad,
na kama kuna kitu ambacho tumekuwa tukifanya kibaya,
the Lord is bringing it to an end.
Bwana anaileta katika ukamilifu.
Whatever has been done wrongly,
Chochote ambacho kimefanyikwa vibaya,
the Lord is going to make it end.
Bwana anaenda kukimaliza kabisa.
Any form of evil that has been practiced
Uovu wowote ambao umefanywa
with or without our knowledge,
ndani ya hekima yetu ama na hekima yetu,
the Lord is terminating it.
Mungu anaiharibu.
The ninth year, the ninth day,
Mwaka wa kenda, siku ya 9, mwezi wa 9,
the ninth month, the ninth year, the number 9 is very significant.
namba 9 yani ni ya maana sana.
So the cycle, every cycle of sin, every cycle of evil is dying this day in the mighty name of Jesus.
Sasa kila dhambi ama kila mfululizo wa matukio wa dhambi unakufa katika jina la Yesu.
Every cycle of sicknesses and diseases in your family that has taken up to 9 years or 9 days or 9 months, I am commanding it to die in the authority of Jesus.
Amen. Amen.
We are a holy nation.
Sisi ni taifa takatifu.
We are a royal priesthood.
Sisi ni kuhani mkuu.
We are the children of the Most High God.
Sisi ni wana wa mfalme aliye juu.
And what God says we should do, that is what only we do.
Na sasa kile ambacho Mungu anasema tufanye ni kile ambacho tutafanya.
When He says we should obey, we obey Him.
Akisema tutatii ni lazima tumtii.
When He says we should go to the west, we go to the west. When He says we should go to the east, we go to the east. When He says we should go to the north, we go to the north. When He says we go to the south, we go to the south. And we obey His word 100%.
Akisema tuende magharibi, tunaenda magharibi. Akisema tuende kusini, tunaenda kusini. Akisema tuende kaskazini, tunaenda kaskazini. Tutatii kila neno la Mungu.
Give Him a mighty clap of your hands.
Mpe shangwe na vigelegele.
Hallelujah.
Amen.
And so the Assyrians
Sasa Waasiri wakashinda taifa la Mungu kwa sababu ya dhambi.
defeated the nation of God because of sin. Tell your neighbor, sin causes defeat.
Ambia jirani yako, dhambi inaleta kushindwa.
Tell your neighbor, I don't want you to be defeated.
Ambia jirani yako, sitaki ushindi.
We are more than conquerors in Christ Jesus our Lord. Tell them that. We are more than conquerors in Christ Jesus our Lord.
Sisi ni zaidi ya washindi ndani ya Kristo Bwana wetu.
We cannot lose any battle.
Hatuwezi shindwa katika vita yoyote.
We will keep on winning and winning.
Tutaendelea kushinda na kushinda.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to link also.
Tutaenda pia kushinda.
We are going to link
Tunaenda pia kushikanisha.
the ninth number with the fruit of the Spirit.